Tume ya kutetea haki za binadamu nchini KNHCR sasa inataka pande zote husika kwenye mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 82 leo kulegeza msimamo ikiwa suluhu mwafaka itapatikana. Madaktari walimlaumu katibu katika wizara ya afya Nicholas Muraguri kwa kutohudhuria kikao hicho. Sycilia Wakesho anaarifu.
Baada ya mahakama ya rufaa kuruhusu siku 7 zaidi kwa tume ya kutetea haki za kibinadamu KNCHR na chama cha mawakili nchini kuwafikia suluhu kati ya serikali na madaktari ambao wamegoma kwa siku ya 82 leo hii, mazungumzo hayo yameonekana kusambaratika. Madaktari waliokuwa kwenye mazungumzo hayo wakiamua kujiondoa kwenye mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, KNCHR wanasema na nikinukuu, mazungumzo kati ya pande zote mbili yaliyoanza jana mwendo wa saa 8:30 baada ya pande zote mbili kufika mbele ya mahakama ya rufaa yalikamilika saa 3 usiku huku pande zote mbili zikitofautiana. Mazungumzo hayo yalirejelewa leo saa 5 ambapo KMPDU ililalamikia msimamo mkali wa serikali licha ya kwamba wao wamelegeza msimamo wa matakwa yao kwa majuma mawili mtawalia. Kufuatia hayo, kama kundi la upatanisho tumeamua kuahirisha mazungumzo haya hadi juma lijalo na tumezifahamisha pande husika kwamba iwapo kutakuwa na mlegezo wa nia kufikia mwisho wa tarehe 28 ya siku ya Jumanne juma lijalo, basi hatutakuwa na budi kuwasilisha ripoti kamilifu kwa mahakama ya rufaa. Hata hivyo, kulingana na stakabadhi tuliyoipata, madaktari wanalalamika kwamba, na nikinukuu, tarehe 23 mwezi huu katibu katika wizara ya afya Nicholas Muraguri hakuhudhuria mazungumzo na badala yake akawakilishwa na mdogo wake Bwana Musimi kutoka wizara ya afya. Kulingana nasi, mazungumzo hayo yaligonga mwamba kufuatia ukosefu wa waziri wa afya au hata katibu wa wizara hiyo. Kwa miezi miwili sasa, serikali imesalia na pendekezo la asilimia 40 ya malipo. Kwa mtazamo wetu, tunataka serikali kuongeza pendekezo hilo. Hata hivyo, pendekezo hilo halijabadilika. Mwisho wa nukuu. Mazungumzo kati ya madaktari na serikali yamekuwa kizungumkuti kwa baadhi ya wapatanishi ambao wamejaribu kuingilia kati, ukiwemo muungano wa wafanyakazi nchini COTU. Sycilia Wakesho, KTN News, Dira ya Wiki.